So unamaanisha ulikuwanga tu nataka nikutolee dry spell alafu niruke, sio?
So ni ukweli, so ni ukweli.
Kwani mimi ndio nilikuwa dry spell na ni wewe? Unajua Mkamba ni nani?
Ende nayo. Nataka tu expert. Ah, okay, sikatai.
So uende basi ndo utajua Mkamba ni kumaanisha nini.
Hii itakuwa fight for fight. Nataka tu exhibit moja tu hapa hivi.
Check, check, wacheni check please. Bro, bro, unafanya nini bro? Hi, are you worried about your relationship between you and your partner? Then have no worries. LevyneTV, we do long distance loyalty test here at LevyneTV. So what you need to do is send the name of your partner, the place where he or she is, and the number, his or her number. We'll call him, record it, and send it right to you. So guys, have no worries. LevyneTV has got you. Reach me in WhatsApp using this number, then let's sanitize your couple. Hello, what's up, what's up guys, again. Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe. Let's hit 100K subscribers and 1K likes, na pia achilia comment yako hapo. So hapa hivi niko na Tom na niko na Karo hapa. So Tom aliniambia nitafute Karo nimleta hapa waweze kuongea na Karo, akasema it's okay, atakuja asikilize chenye anasema. Carol, mambo vipi?
Poa, niko poa.
Kwaje? Afande alisema kwamba hataki stori zako kabisa.
Sawa.
Eh? Wapi uliamua like hivyo ama vipi?
Sawa.
Ama uko na kitu chochote unaweza mwambia? Juu afande alikasirika akasema kwamba unamcheat na kazini yake ha feel vizuri. Wewe ulifikiriaje about that? Uliteka aje?
Sasa kama alikataa si ni sawa, mi siwezi force kitu. Yeah, kama alikataa ni sawa.
Na Tom hapa hivi unampenda ama yeye?
Simpendi.
Eh?
Simpendi.
Tom, mambo vipi?
Ah, poa bro.
Uko aje?
Ah, siko poa. Ya kwanza vile nimesikia kitu hapo.
Aha.
Ati amesema nini?
Hakupendi.
Ah.
Sasa Tom, unajua umeniita hapa hivi ukaniambia kwamba unataka ukuje upatane na Karo kwanza, kuna kitu nataka kumwambia. Ukasema eti kwamba ako na vitu zako mingi ambazo ungetaka kutoka kwake.
Kwanza nimeona previous meeting nilisema kuwa nimempeleka date mingi sana, nimempeleka cities nzuri, Nakuru, Mombasa.
Vitu.
Nimekuwa natumia do. Huyu jamaa alikuwa anampeleka, alikuwa anamfungia tu. Alikuwa tu jela. So kuna vitu hizi manguo nimemnunulia nini.
Eh?
Ati manguo.
Anasema eti anakubuyia manguo.
Kuna nguo amenibaia.
Eh?
Hakuna nguo amenibaia.
Yeah, kuna siku hatai kubali kitu yenye nimewahi mfanyia ama tushaifanya. Hiyo ndio najua. Hata hivi.
Sasa nitakubali kitu hakuna.
So mimi nataka unirudishie doo zangu by the way.
Hakuna pesa nakupea. Kwani ushanipea do kwanza?
Unasikia vile anasema?
Hakuna pesa ulinipea.
So kitu mimi nadai juu sasa unitaki, nataka unirudishie, uni refund manze, boy child naumia bana. Siwezi enda hasara hivyo. Ningekuwa hata nimenunua kaploti.
Umespend kwake. Sasa bro, ulikuwa unaspend aje na ukijua kwamba ako na relationship na cousin yako?
Ni juu tulianza hiyo kitu kitambo mimi na yeye. Pia hiyo kuza alikuwa ananilipia shuleni nikafanya kupause. Nikapause. Sasa vile nimaliza shuleni nikafanya nini? Nikasema changu ni changu. Na tukaanza vizuri tu. So hiyo siku ya loyalty ndio mambo imeharibika. Imagine mpaka saa hii huyu amekuwa tu kigeugeu.
Ushago unaniambia amekupigia simu akikwambia like ulichukua kuzo wa, yani bibi ya kuzo wako. Unateka aje? Feel vibaya ama kitu kingine kama hiyo?
Ami si feel vibaya kwa sababu mimi ndio nilikuwa opener. Ai opener wake.
Sasa unajua bro, open haimaanishi kwamba uko na relationship na yeye.
No, but alikubali. After mimi kuja mjini akasema okay, kuzo yako alinichukua but yenyewe for real mimi nakupenda. Aliniambia hivyo.
Mi sijai kuambia nakupenda.
I know she can't admit.
Mi sijai kuambia nakupenda.
Lakini kusema ukweli niliona na text zenu mmechat. Eti dry spell kuja tutoe. Mlikuwa mnamaanisha?
Sasa mambo na dry spell na kupendana surely.
So unamaanisha ulikuwa tu nataka nikutolee dry spell alafu niruke, sio?
So ni ukweli, so ni ukweli.
Kwani mimi ndio nilikuwa dry spell na ni wewe?
Sasa hata
So which means mlitoana.
Hapana.
Eh?
haizi kubali.
Eh?
Si useme tu kubali tulitoana nini?
Ulitoa nani?
Si useme tu.
Hakuna kitu.
So unajua kitu kingine jana bro nisema kwamba utajua unijui.
Levin.
Sijui ulikuwa unamaanisha nini?
Like nitafight nirudishe mali yenye nimespend kwake. Ama nifanye kitu.
Tuanze. Tuanze sahi.
So mimi kitu nawaambia ni kwamba there's no need of being fight hapa hivi kila siku mpigane mpigane na haileti kitu yoyote, sawa? Kama kitu isha happen, isha happen. Sawa? Bro, kama ni mali, mali uko na mikono, sitarudi tu.
Time wasted can never be recovered, bro. Heri tu nifanye juu chini nirudishe chenye nilispend hapo.
Sasa wewe ndo ulitaka. Ulijua tu niko na huyu kalonga.
Ulispend pesa ngapi kwake?
Eh? Bro, over 100K.
Ulispend pesa ngapi?
Nataka hata niokoe hata 50. Eh?
Na wewe si uko kazi, si ndio? Umefunguliwa kazi. Why don't you then refund pesa yake?
Simpei ya nini?
Hmm?
Wewe utanirefund masaa yenye uliniharibia. Kwanza umefanya nikaachana na my future husband.
Ah. Aha. So mimi nilikuwa tu chombo, si ndio?
Si ndio?
So ile biz umefungua, unajua hata pesa zangu ziko pale.
Si ndio uchukue.
Pia wewe pesa zako ziko huko.
Si ndio? Ni bwanake ndiye ati bwanake, hata simuiti bwanake.
Mimi nilikuwa nakuitisha pesa.
Ati alisema ati yeye pia ati ameingiza sijui 200K. Hmm?
Mimi sijai kuitisha pesa.
Ongeza hizo zangu 100, hata najua hata kama si mingi. Hmm? Na hizo okay, tuachane na hizo out nimekupeleka.
Siku ulikuwa unataka aje? Ulikuwa umeniita hapa ufanye nini?
Hizo date nimekupeleka. Eh?
Director ananiambia aje? Watu wanataka kupigana sijui sasa tutasolve aje? Eh? Director anasema kwamba you should try your best, like kupigana sio solution.
Ah ah.
Eh?
Nani tusi waste time.
Hmm?
Mimi unanirudishia ni utanirudishia ama hapana?
Hakuna kitu nakurudishia.
Tafadhali, tafadhali guys,
Eh?
Hakuna kitu nakurudishia.
tafadhali tulia, tulia bro, tulia tu sawa. Sawa? Carol, that's not a way ya kuongea.
Time inaisha. Hata unaona
Sasa
It's better it's
giza giza manze, hata rain inakuja.
So unajua umeniita hapa hivi,
unaongojea nini suende?
Eh?
Suende unaongojea?
Please. Acha niwaambie kitu moja. This is not a way ya kusolve kupigana. That's not a way ya kusolve. Sawa? Tu umeniita hapo kaniambia sasa jioni unataka to meet. Ndio umesema umetoka kazi, si ndio? Hmm?
Si ndio eh?
Ndio umetoka kazi. But sasa kupigana is not a solving, hatu solve kitu yote.
Eh.
Carol, kama uko na kitu cha wenyewe, why don't you return?
Niko na pesa lakini sirudishi.
Na bro, kuna kitu nilisikia ukisema sijui eti mganga mganga. Those things are not good, bro.
Sendo kwa oh, hey, hey.
By then nataka tu exhibit niende nayo.
Unajua Mkamba ni nani?
Nataka tu exhibit. Ah, okay. Sikatai. Hii itakuwa fight for fight.
Suende basi ndo utajua Mkamba ni kumaanisha nini.
Nataka tu exhibit moja tu hapa hivi.
Check, check, wacheni check please. Bro, bro, unafanya nini bro? Shit, Jesus Christ. Bro, unachukua wapi panti? Eh?
Ajui chenye eh?
Unachukua wapi?
Si nimemvua.
Eh?
Si nimemvua.
Mnatuona panti mbele ya kamera guys.
Sini yake siende nayo.
Hii panti ni yake.
Si anasema yeye ndo alinunua na ni uongo.
Bro,
Si mwenyewe
eh? Bro. Hai, mbona hivyo bro? Eh? Bro. Kuja bro. Rudi bro, hiyo ni unafanya. Unachukua wapi? Eh?
mwenyewe najua chenye nitafanya.
Eh?
Eh, si unajifanya mwerevu. Ndio hii niko naye.
Bro. Why unachukua wapi panti ya mtu bro? Eh?
Bro.
Unachukua wapi?
Mimi sioni story nyingine. Si amekataa si.
Panti yako inatolewa na umesimama hivyo kwa comfortable.
Ai, siende nayo kwani siende akavaliaje?
Eh?
Wewe si ni mwanamke.
Eh, niende nikavalie.
Aende nayo akavali.
Eh, si wewe ni mwanamke.
Sawa. Unaona vile unaongea.
Carol. Unajua panti si vizuri mtu akichukua panti yako?
Siende, hakuna kitu naweza fanyia.
Eh?
Hakuna kitu naweza nifanyia.
Ni maajabu. Carol, mbona usirudishe vitu zake?
Sirudishi, juu sitaki kurudisha.
Eh?
Sitaki.
Na ameenda, imagine. Unajua nimesikia kiongea story na uchawi unaweza kufanya kitu mbaya.
Hata babangu ni mganga.
Eh?
Hata babu yangu ni mganga. Eh, kabisa.
So mtagangana.